Okay, karibu kwenye kipindi cha Bongo Buzz mpenzi mtazamaji. Kama kawaida, Bongo Buzz tunakuletea trending stories za wiki. Sasa kama kawaida utakuwa na mimi host wako Emiliana, unaweza kunipata social media at ts_emilove. Vile vile Bongo Buzz unatupata kwenye Instagram, TikTok na Facebook at EXL Media TZ na YouTube at EXL_media. Tuende kwenye break fupi, then tutakuja na orodha za stories zote za last week. Okay, welcome back mwanafamilia wa Bongo Buzz. Sasa kama kawaida Bongo Buzz tunakuletea story za ndani ya Bongo na nje ya Bongo. Tutaanza kwanza kuziorodhesha, sorry. Story ya kwanza kabisa inahusiana na interview ya Mbosso iliyofanyika pale Wasafi. Alafu story ya pili inahusiana na pesa za Sholo Mwamba. Story ya tatu inahusiana na BSS au Bongo Star Search Season 15. Alafu pia wimbo wa Harmonize wa Yanga na drama zinazoendelea. Alafu story ya tano inahusiana na comment au ujumbe wa Lil Ommy kwa Grammy. Alafu international news inahusiana na Grammy nominations, sorry, Grammy nominations. Alafu story nyingine inahusiana na awards za MTV EMA Awards. Twende kwenye break fupi, then we're going to be back. Okay, welcome back tena Bongo Buzz family. Sasa story ya kwanza nayokuletea leo inahusiana na interview iliyofanyika Wasafi inayomhusu artist, mwanamsanii Mbosso kama tunavyojua. Sasa interview nzima ilikuwa inahusiana na overall, yani maisha ya Mbosso before mziki na mpaka alipofikia sasa hivi. Na before Mbosso hajawa Mbosso, yani one of the biggest artists kama tunavyomjua sasa hizi, mwandishi mzuri kwenye nyimbo za mapenzi na mambo kama hayo. Mbosso alikuwa anauza chips bana. Mbosso alikuwa muuza chips na yani hicho kitu kinaonyesha kwamba you don't have to give up on your dreams. Yani wewe kama ni kina kitu ambacho unataka kifanya, go for it. Huwezi ukajua utakapofika. Okay, sasa Mbosso baada ya kuuza chips akaga amekuwa founded na Mkubwa Fella, akaenda kwenye Yamoto Band. Then after that hiyo group ya Yamoto ikawa imekufa, alafu akawa signed na Diamond Platnumz kwenye Wasafi. Na kama tunavyojua now he's one of the biggest artists, lakini yani haikutokea popote tu, ilibidi ahaswa kufikia kwenye levels ambazo yupo sasa hivi. Okay, story ya pili inayokuletea inahusiana na pesa za Sholo Mwamba. Unajua hivi recently Sholo Mwamba ame host event yake akiwa anatangaza kinywaji chake, vinywaji vyake vipya, Speed Max Vodka na Lambo Gin. Umeona eh? Kama tunavyojua Sholo Mwamba is one of the greatest artists wa Singeli hapa Bongo, na hiyo ni kuonyesha kwamba alikuwa anaonyesha watu kwamba hata kwa Singeli watu wanaweza kupata success na kupata mafanikio makubwa, na hivyo ukajikita kwenye mambo mengine ambayo yanaweza kukusaidia kama biashara sasa hii ya Speed Max Vodka na Lambo Gin ambayo ameileta. Tunamtakia kila laheri kwenye biashara yake, na guys, watu wote ambao mnamsupport, nendeni mkanunue kinywaji, cause mziki wake ni wa kuchangamka na watu wengi pombe na starehe za mziki kuchangamka na mambo kama hayo. So go get your drink kuzidi kumsupport msanii wetu, au sio? Story ya tatu nayokuletea mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz inahusiana na BSS Season 15. Sasa kama tunavyojua jana ndio ilikuwa mwisho wa auditions za Arusha ambayo ilikuwa ni tarehe 10, ila bado usikate tamaa mpenzi mtazamaji, kama unataka ku audition tena, auditions zingine zitafanyikia Mwanza tarehe 16 mpaka tarehe 17 pale Cairo Hotel. Kwa hiyo fika bila kuchelewa ili uweze uka audition na uweze ukajua bahati yako ilipolalia, au sio? So keep staying tuned. Twende kwenye break fupi, then we're gonna be back. Okay, welcome back mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa story ya nne inayokuletea leo inahusiana na nyimbo au wimbo wa Harmonize wa Yanga. Umeleta drama hapa katikati. Kama tunavyojua Yanga kufungwa sio mambo yao. Ila hivi recently wamefungwa kwenye mechi ya Yanga vs Azam, wamepata 0-1, Azam 1, Yanga 0. Alafu kwa Yanga na Tabora, Yanga wamepata 1, Tabora wamepata 3. Sasa kutokana na kushindwa, Tundaman, msanii Tundaman katoa version yake ya nyimbo ya Yanga ambayo nyimbo ni ya Harmonize, ila yeye amefanya kama kusample au remix tuseme. Sasa Harmonize hajapendezwa na kitu kama hicho kwa sababu Kutumia nyimbo ya mtu lazima kuwa kuna makubaliano, unajua kwenye mambo ya muziki na contracts na mambo kama hayo. Yeah, because of hate au kumkomesha Harmonize kwa sababu yupo kwenye timu pinzani, kaamua kusample nyimbo yake. Ila Harmonize hajakubaliana na kitu kama hicho. Kasema kwamba kamuomba Tundaman aishushe hiyo nyimbo, la sivyo hiyo kesi itabidi ipelekwe mahakamani kwa sababu ameisample hiyo nyimbo bila ruhusa yake. Kwa hiyo kwa wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Acha comment yako hapo chini uone kama Harmonize ni kitu sahihi kasema kumtishia Tundaman kuenda kumpeleka mahakamani kutokana na hiyo nyimbo au tu ni figisu za mechi. Okay, mpenzi mtazamaji, sasa story ya tano nayokuletea leo inahusiana na comment ya Real Ommy kwa Grammy Awards. Umeona eh? Sasa kama tunavyojua this year Real Ommy kwanza yeye kama yeye yani maongezi yake au comment zake zote zimehusiana na Diamond kuto kupata Grammy, Diamond Platnumz kuto kupata Grammy, na ametoa a lot of yani ametoa hisia zake nyingi na kuona kwamba yani Grammy wamefanya kama upendeleo fulani hivi, kwa sababu inawezekanaje mtu ambaye mziki wake au nyimbo yake kubwa Komasava saizi imetrend mpaka huko UK, United States na mambo kama hayo, ila for some reason hajawa hata nominated kwenye Grammy Awards. Na ukiangalia kwa East Africa msanii ambaye anafanya vizuri ni Diamond Platnumz. Yani wewe hata kama ukiwa sio fan au ukiwa fan, ni kitu ambacho hakipingiki. Yani Diamond he's one of the best, na kwa mwaka huu 2024 kafanya vizuri, nyimbo yake ya Shuu pia imetrend, Komasava ndo usiseme, yani TikTok kila sehemu ulikuwa ukipita lazima ukutane nayo. Ila kwa nini wasichague? Na ukiangalia kwa upande wa Nigerians wamechagua artists kutoka Nigeria na category nyingine mpaka Chris Brown kwenye nyimbo yake ya Sensational ambayo amemfeat Davido kawa nominated, ila mtu kutoka Afrika, sasa Mwafrika mwenyewe hajachaguliwa. Kwa hiyo Real Ommy ameongea, amesema kwamba yani one of the years ambayo Afrika imeonekana kwenye ramani ya mziki kidunia ni mwaka huu. Ila yani kwa nini hatupewi kipaumbele kama ambavyo wasanii wengine kutoka nchi nyingine ambavyo wanapata? So mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapo chini kuhusiana na comment ya Real Ommy kwa Grammy nominees, na kama wewe unaona Diamond Platnumz alikuwa, what is the word? Alistahili, yeah. Alistahili kupata Grammy kwa mwaka huu 2025 kwa sababu Grammy zitafanyika, yani I mean washindi watatajwa 2025. Kwa hiyo unaona kama yeye ilibidi awe nominated na kushinda Grammy kwa mwaka 2025. Acha comment yako hapo chini mpenzi mtazamaji, tuende kwenye break fupi then tutarudi na international news. Okay, welcome back mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa saizi nakuletea international news. Story ya kwanza kabisa inahusiana na Grammy nominations obviously. Tumeongelea kuhusiana na ujumbe au comment ambayo Real Ommy ameitoa kwa Grammy nominations, lakini hii hapa ni overall nominations zote za hapa Bongo na nje ya Bongo, au sio? Nje, ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Sasa kwa wasanii waliopata nominations nyingi mwaka huu ikiwemo Beyonce ambaye amepata jumla nominations 16 ikiwemo 5 kwenye country album yake ambayo ilikuwa ina controversy nyingi sana. Watu I mean artists kutoka country music wamekuwa wakiongea kwamba Beyonce yeye amebase kwenye pop. Sasa kwa nini anajikita na kwenye country music tena wakati yeye sio mtu wa country? Ila Beyonce amejua kuwanyamazisha kwa kupata nominations 5, na kuna wasanii wengine wa country music ambao wenyewe walitegemea watapata, they didn't get. Ila Beyonce ambaye kulikuwa kuna backlash kwamba asiwe nominated au yeye ha deserve kufanya country music, kapata nanilia nominations hizo. Na pia msanii mwingine ambaye amepata nominations ni Kendrick Lamar. Amepata nominations 4 kwenye nyimbo yake moja ya Not Like Us ambayo ilikuwa ni diss, alikuwa anamdiss msanii Drake. Umeona eh? Na obviously Kendrick Lamar lazima apate kwa sababu the song has been big, yani imeenda, imekuwa one of the best global songs. Na msanii mwingine pia ambaye amepata nominations nyingi ni Billie Eilish. Nyimbo zake zimekuwa zikitrend TikTok na watu wengi sana wamekuwa wakizitumia. Kwa hiyo I think she deserves kupata. Ila kwa upande wa Afrika wasanii waliopata, kwa waliokuwa nominated, kuna Tems amekuwa nominated, kuna Rema, alafu kuna Yemi Alade, Asake, Burna Boy. Sasa pia kwenye category ya Best African Music Performers, Chris Brown amepata kwenye nyimbo yake ya Sensational feat Davido. Hiyo pia imezua maneno kwamba Chris Brown he's not African, unajua eh? Na obviously kwenye category nyingi ameshachaguliwa kwenye Grammys, ila for some reason kwa nini amechaguliwa na kwenye best African music performers, umeona eh? Na msanii ambaye sasa watu wengi walikuwa wanategemea kwamba atakuwa nominated, ambaye ni Diamond Platnumz kwenye nyimbo yake ya Komasava na imetrend all over the world, hajapata, alafu mnakuja kumnominate mtu wa Marekani ambaye kwenye category zingine kunakuwa kuna guarantee ya yeye kupata, cause tunajua Chris Brown is one of the best, lakini kwenye category ya best African music performer, I don't think kama he deserves it. Acha comment yako hapo chini mpenzi mtazamaji, wewe unaonaje? Msanii gani ambao ulikuwa unategemea utamuona kwenye nominations ambayo hajakuwa nominated? Na kwa taarifa zaidi nenda kwenye page yetu ya EXL Media TZ Instagram, na kuna nominations zote za wasanii wote. Okay, mpenzi mtazamaji, story ya pili ya international nayokuletea leo inahusiana na tuzo za MTV Europe Music Awards ambazo zimefanyika tarehe 10 huko Manchester, England. Umeona eh? Sasa kwenye tuzo hizi za MTV Europe Music Awards, wasanii kutoka Afrika wengi wamewania tuzo hizo, lakini ambaye ameshinda ni msanii mmoja tu ambaye ni Tyla, akashinda tuzo tatu. Wasanii wote kutoka Nigeria, East Africa, South Africa, wote hamna aliyeshinda hata mmoja zaidi ya Tyla. Na Tyla ameshinda kwenye kategori tatu ikiwemo Best African Act, Best R&B Artist na Best Afrobeat Artist. Sasa kama kawaida mashabiki lazima wawe na comments moja mbili tatu kama hawakubaliani na mshindi wa tuzo hizo. Na kwenye tuzo ya Best Afrobeat, Tyla amepata backlash fulani hivi kwa sababu watu wamekuwa, I mean, sasa wa Nigeria wamekuwa wakiongea kwamba Tyla yeye hafanyi Afrobeat, yeye amebase kwenye amapiano na hatakiwi kupata tuzo hizo. Lakini I think amapiano pia ni Afrobeats, ni beat kutoka Afrika, kwa hiyo I feel like she's deserving, ila Nigerians wenyewe walikuwa wanaona kwamba wenyewe ndio ilibidi wapate hizo tuzo kwa sababu wasanii kama Tems, Ayra Starr wote waliwania tuzo hizo, ila aliishia kushinda ni Tyla tu. Na pia kwenye Best African Act msanii kutoka hapa Tanzania Diamond Platnumz naye alikuwa anawania, ila pia amekosa tuzo hizo. Sasa kwa mwaka huu Diamond amefanya vizuri sana na he's one of the best artists kutoka East Africa, lakini for some reason not only hajawa nominated, pia hajashinda tuzo hizo. Mpenzi mtazamaji, wewe unaonaje? Msanii gani ambaye ilibidi ashinde kwenye tuzo za MTV Europe Music Awards ambao walikuwa nominated? Acha comment yako hapo chini. Kama kawaida ulikuwa na mimi host wako Emiliana. Unaweza ukanipata Instagram @ts_emilove. Vile vile unaweza ukatupata Bongo Buzz kwenye YouTube channel yetu @exl_media, na vile vile Instagram, TikTok na Facebook @EXLMediaTZ. Till next time. Ciao.